Ni Alhamisi ya tarehe 14 mwezi wa 10. Siku hii ya leo tunakumbuka kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye miaka 22 iliyopita aliweza kututoka. Tunazidi kumkumbuka kila mwaka kutokana tu na yale mazuri ambayo aliweza kuyafanya yeye akiwa kama baba wa taifa. Tukaangazie basi zile za kimichezo ambazo tumeweza kuandalia katika siku hii ya leo. Kubwa zaidi ni Haji Sunday Manara, msemaji wa klabu ya Young Africans, amedai kuitaka kuishtaki klabu ya Simba. Hawa ni waajiri wake wa zamani, ambapo anadai kwamba kwa miaka 6 ameweza kufanya kazi katika timu hiyo, lakini hakuweza kupata mkataba, lakini pia waliweza kumtumikisha vile ambavyo wao wanavyoweza kutaka, waliweza kumdhihaki na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo anadai kwenda kushtaki klabu hiyo ya Simba na mawakili wake 10 kwa ajili ya kufanya kesi yake hii iweze kwenda mahakamani. Simba pamoja na Haji Manara yameweza kuibuka mengine mapya kabisa kutokana tu na Haji Manara tena kutaka kwenda kuishtaki klabu ya Simba. Je, anachofanya ni sahihi wakati tayari alishaweza kuachana nao? Kwa hiyo yote atakavyozidi kwenda, sisi hapa kama Sekeseke za Kimichezo tutazidi kukujulisha yale ambayo yatakuwa yanaendelea kati ya klabu ya Simba Sports Club pamoja na Haji Sunday Manara. Lakini pia ameweza kutanabaisha Haji Sunday Manara kuondoka kwa Antonio Nugaz katika klabu ya Young Africans. Ameweza kusema kwamba yeye si chanzo cha Nugaz kuweza kuondoka, lakini pia ameweza kuzungumza mengi kwamba Nugaz alikuwa ni mtu ambaye ameweza kumtolea maneno machafu, lugha chafu. Kwa hiyo hivyo uongozi wa Yanga ukaamua kuweza kumuondoa Antonio Nugaz katika klabu ya Young Africans, japo Young Africans waliweza kuja na barua kwa watu ama kwa umma kwamba Nugaz ameweza kuondoka katika klabu ya Yanga kutokana na kumalizika kwa mkataba wake. Tutoke huko mwanamichezo, tuje tukaangazie timu zetu hizi tatu ambazo zinatuwakilisha kwa kimataifa. Simba Sports Club ambaye anatuwakilisha katika klabu bingwa barani Afrika, ambapo atakipiga tarehe 17 ya mwezi huu wa 10 dhidi ya Galaxy, na siku ya kesho ya tarehe 15 kikosi cha Simba kitasafiri kwenda Botswana kwa ajili ya kupigana ama kwa ajili ya kukipiga dhidi ya Galaxy ya huko Botswana. Lakini pia Biashara United, tukumbuke kwamba wao watacheza na Al Ahli Tripoli ya huko nchini Libya, ambapo mchezo huo utapigwa tarehe 15 hapa hapa katika nchi yetu ya Tanzania, pale katika dimba la Azam Complex majira ya saa 9 kamili za alasiri. Lakini pia katika klabu ya Azam, wao pia wapinzani wao Pyramids kutoka Misri tayari wameshakwisha kuhasili, nao pia wamejiandaa vizuri pia kwa ajili ya mchezo huo. Pia mchezo huo utapigwa tarehe 16 siku ya Jumamosi saa 9 kamili za alasiri. Lakini kutokana na maambukizi ya COVID-19 uviko 19, uongozi wa Azam FC umeamua kuja na wazo lingine jipya kwa maana ya kwamba watafunga screen pale katika uwanja wa Azam Complex ili kuweza kuwasaidia mashabiki pamoja na wapenzi wote wa soka kuweza kushuhudia kile ambacho kitakuwa kinaendelea katika dimba hilo la Azam Complex. Lakini pia Young Africans pamoja na KMC tunafahamu kwamba mchezo wao ni tarehe 19 ambao utapigwa huko mkoa wa Songea. Taratibu za hapa na pale bado zinazidi kuendelea, na Young Africans pia wakijiandaa vizuri kabisa kwa ajili ya kwenda Songea kwenda kutafuta alama zao tatu. Lakini ukumbukwe mchezo huu KMC yeye ndo mwenyeji wa mchezo huu. Mimi ni Grace Milanzi, nyuma kamera ni Direct Aaron. Mpaka wakati mwingine tena.